15. Respect kwao Ruvu, wana coach mkubwa, coach anayejua vizuri Young Africans, coach very professional, wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini this time around we need our trophy. Yes, hatucheki na mtu, tunahitaji return of the champions. Lazima turejeshe hili taji, na hatuwezi kusubiri tuseme mbio za marathon tusubiri raundi 10 na kilomita 10 za mwisho. Sie tunaanzia hapa mwanzo. We have power, energy hiyo tunayo ya kukimbia kilomita 42 kwa spidi ile ile. Tunayo energy, tusubiriane hapa. Hizi mambo ya chupli chupli, unasema mwakani, mwaka jana ilikuwa ndani, mwaka huu chupli zitafanyika. Alafu lazima kuna wakati twende beyond that. Sisemi kwamba katika mpira haziruhusiwi red cards au haziruhusiwi penalties. Ni kitu cha kisheria na zimo katika sheria 17, lakini twende beyond that. Ukianza kuona kuna timu moja kila ikicheza lazima kuwe na jambo fulani na jambo fulani lazima litokee, napata mashaka. Why? Sisemi wanapendelewa, lakini why wao tu, yani penalty hizi wengine hawatakiwi kupewa, red card hizi, yani lazima uwa. Sasa labda hiyo ndio akili yao kwamba chupli shekhe, this time haiwezekani. Wajua kuliko wanavyojijua, haiwezekani. Hafa wakati tunakariri si mwaka jana. Kwa hiyo sisi tumelala tu, nyinyi mnajiona kama vile ndio miungu watu eh? Kwamba nyinyi yani nyinyi mna mechi 4 mwakani bado mechi 3 tu, haiwezekani. Hii Yanga ni kubwa sana. Yanga sio kitu mchoona kama vile kimeibuka tu. Yanga kitu kimeandaliwa kiwe mfalme wa nchi hii katika mpira, haijaja tu kwa bahati mbaya. Wana Yanga, msende kuvimba, nendeni katambeni. Kuvimba ni sifa ya kiburi ambacho Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu, sisi tukatambe kwa jeuri. Kuvimba ni kiburi. La vimbaje? Sisi tukatambe, tukatambe na tuseme. Nimefurahi jana, nilikuwa naona juzi jana naangalia clip za wana Yanga wanatamba, wanajidai. Kuna dada nimemuona kwenye clip anatembea kwa kujidai na yes, Yanga Afrika usijidai kwa nini? Unacheza vizuri, unashinda, una clean sheet, una uongozi imara, una afu kocha wetu wala haringi. Mwarabu ule wewe unaona analinga? Hana mbwembwe za kufungwa goli afanye hivyo, yani ni kimya. Goli linafungwa na angalia wenzio washangilia na ulipala sema alhamdulillah twende.